Utopolo hapa nimemshikisha mike ya Sabini TV. Huyu ni ndugu yangu kabisa Bwana we.
Kweli.
Ilikuwaje kwanza pale Meja Jenerali Isamuhyo? Mimi sikukuona ndugu yangu.
Meja Isamuhyo nilifura, nilijaa kama mchele kitumbo. Kama unavyojuaga mimi kwenye mechi ya Yanga kaka, ukinikosa mimi naumwa kaka.
Ilikuwaje mpaka zikashomolewa zile goli mbili?
Watoto wa Mudi kwamba kwanza waliingia kwenye mechi ile wakajua wameshaumaliza mchezo. Na sisi tukawaimbia, kuna msemo mmoja anakuambia ishi mpaka ishe. Na siku zote anakuambia mtoto mdogo halali na hela. Unajua mtoto wa Mudi kwanza na pila lake la papatu papatu pila kombolela. Kwanza magoli yale nilivyoyachungulia nikajua magoli ya ulozi, yani mambo ya ukinyemba. Nikaona kumbe mnatumia ukinyemba. Na mimi nikambadilikia chap chap nikachange gia angani. We mtu ukitaka kujua watoto akili zao mbovu, we ndani ya dakika 7 wanaongoza chuma mbili, vidume vina calm down, vinatuliza vichwa vyao. Magoli ya kawaida, magoli ya ulozi. Hawa ni wachezaji hao wanatumia mambo ya ulozi. Nilipokuja kubaini ni mambo ya ulozi, mambo ya ukinyemba. Nikamwambia babu na mimi tunajua mizinga hii hapa. Nikamwambia babu nisaidie, akaambia sasa sikiliza, mambo ya ulozi na wewe puliza hapo. Ndio maana ulimuona kuna mzee fulani anamwaga mwaga maji, nikamwambia hiyo imeisha hiyo.
Kwa mzee wa Utopolo ulirudisha goli mbili na sasa hivi upo kileleni na leo umemnyoa KMC.
Kwanza nikwambia mchezo ule sio sare. Yaani kitakwimu za CAF zinasema hivi, kwenye mchezo ambao tulicheza mnamo kule Zanzibar, nikiwa mimi mwenyeji tulitoa sare sare. Mimi ambao kule sasa naweza nikasema ni kidume. Tukija huku kwenye mechi akiwa yeye mtoto wa Mudi kwamba yeye mwenyeji, ina maana unajua ile kama ndo kwenda kuchukua kombe. Pia sasa hivi ningekuwa bingwa kwa sababu yeye karuhusu goli nyingi nyumbani kwake. Sheria ya CAF inavyosema, wewe umeruhusu goli nyingi. Kwa hiyo huyo wewe ambao huyu akiwa yeye mgeni, wewe umeruhusu goli nyingi, huyu ndo mshindi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiliwauma kama mechi ya Samuel mnamo tarehe 5. Na ndio maana nikamwambia watoto wa Mudi maisha yao kama ya mbwa, wanapiga kelele usiku kukicha asubuhi, kafa na kufariki kule. Na ndio maana ukiangalia kule Zanzibar kule yalibweka kweli kweli, akawa na fly kweli kweli, nikamwambia tukutana Meja Isamuhyo. Unaona tulipoachia kilio kule. Oh, kwa nini goli mbili zote tule? Sasa wewe unalalamika eti goli mbili kwa nini zimerudi? Unaweza kushikilia bomba? Una mabeki. Mabeki wenyewe unaona walikuwa wanapelekwa pelekwa na buruza, walikuwa wanaburuza, wanaogelea matope kama kambale pale, wanaburuza buruza na wala wanaokera. Mimi na kikosi kilichokuwa makini. Mimi siwezi kufungwa na walala nje. Mimi siwezi kufungwa na wachakalikaji wenye pira kombolela mara mbili mfululizo. Hicho kitu ni never. Na mimi nikawakatalia kata kata. Sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara ngoma kule sare huku sare, lakini huku sio sare, huku mimi mshindi kwa sababu karuhusu goli mbili. Sasa kama yeye anajiweza, mwambieni tukutane kwenye finali kwenye FA. Najua na kwenye nusu finali
Leo anacheza leo mtani wako leo muda huu.
sema anaenda, sema anapila kombolela, sema sasa hivi tunataka turudi nyumbani tukashuhudie pila nani kombolela huko, maana kuna kombolela huko Meja Isamuhyo. Na wale JKT Tanzania kama watakuwa vizuri kama wanavyotukamiaga sisi, toto la Mudi linakufa kule kwa sababu hana mpira.
Wanalalamika mbona mmeenda kwenye nyumba nzuri kubadilisha nguo?
Kwani hebu niambie kipengele gani kinachokataza mtu asi hivi? Ngoja kwanza. Hivi kwa mfano Yanga wangetoka nje hadharani wangebadilisha nguo, watu tungeona machizi pale. Kumbe mimi labda ungeniambia bwana, mbona Yanga alikuwa anabadilisha nguo barabarani, kumbe ameingia kwenye nyumba. Sasa sheria gani inakataza mtu asibadilishe? Hata nenda hata serikalini, wewe kaulize sheria gani inayokataza mtu asibadilishe nguo ndani ya nyumba. Kinachokatazwa kwenda kubadilisha nguo kwenye hadhara za watu, yani barabarani. Kumbe kabadilisha ndani. Kwa hiyo kinawauma nini? Nikwambia msimu nani hii lala salama hii tunafanya tunavyotaka, sio tunafanya wanavyotaka wao.
Kwa mzee wa Utopolo, ili kombe ni la kwenu kabisa.
Kombe. Sasa mtoto wa Mudi, mkimwona mtoto wa Mudi yuko na kombe msimu huu, naomba msaidie kutoa taarifa kituo cha polisi. Mtoto wa Mudi ukimwona, yani kama kubeba labda abebe ujauzito, lakini sio kombe kaka. Wewe ukitaka kujua watoto mpaka sasa hivi washaishiwa. Juzi ukiwasikiliza vizuri, baada ya kushindwa kule Meja Isamuhyo kuchukua point 3, sasa wanamuomba TRA atufunge, wanamuomba yule nani Azam atufunge. Yaani watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanaomba msaada, eti msaada kwa jirani. Sasa huyu ni sasa na mwanaume aliooa lakini hana nguvu za kiume, ina maana anaenda kuomba kwa msaada kwa mwanaume mwenzie. Kwa sababu yeye mwenyewe kaishiwa pawa kaka. Wewe mwenyewe umeshindwa kutoka. Hata huyu KMC leo mama mwenye nyumba alitumwa huyu.
Mama mwenye nyumba, kwa mwenye nyumba nani hapa?
Huyu mama mwenye nyumba. Huyu KMC mama mwenye nyumba.
Mwenye nyumba nani baba?
Baba, sasa mimi mpangaji baba. Wewe unafikiri msimu ujao tunayo mama mwenye nyumba? Huu uwanja wa kwangu kaka, msimu ujao tunayo.
Kolombe kuja kwa mama.
Huyu mama huyu, mama mwenye nyumba huyu. Tunaona? Kwanza marehemu aliojifia, na ndio maana watu wanasema mbona tumeshinda goli chache hivi, marehemu shajifia. Unataka kumtwange makofi mengi ya nini? Wewe kinachotakiwa mpeleke madhabahuni, nenda kamuoshe, nenda kamfukie, umpige makofi mengi ya nini wakati kashajifia? Na umwambieni alomtuma, mwambie wale wanaume wameshindikanika. Kama wewe mwenyewe ulishindwa, unataka nichukue point 3 mbele ya wanaume. Angalia ile comeback zilizofanyika. Alo ni Okelo ni hatari. Man the match. Mwenye magoli ya Winome. Anaopiga assist za maana.
Bwana mzee wa Utopolo umetisha sana, shukrani bwana.
Bwana waambie watoto wa Modi. Kama yeye mwenyewe kashindwa kuchukua point 3, mwambieni aache kuwatuma wanaume wenzie, mwambie aje mwenyewe. Na ikiwezekana mwambie aingie finali kwenye point ile nikamning'inize popote anapotaka.
Unamtaka?
Namtaka huyu tena, ikiwezekana mwambie enda kakate rufaa turudiane tena. Sasa hivi niwaambie viongozi wa Yanga, ila la salama hii hatucheki na yeyote. Yaani wao si wanacheza leo. Tunalalamika kwamba Yanga kwa nini kaenda kubadilishia nguo kwenye nyumba jirani? Mwambieni leo wewe mwenyewe enda kabadilishie buntu aje uwanjani.